Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Moja kati ya tajiri ambaye yuko vizuri sana Kiafrika Afrika anakuambia kwamba akaunti yangu ilipofika dola milioni 15, yani bilioni 35, yani pesa taslimu za Kitanzania, niliwahi kwenda benki na kutoa dola milioni 10, yani akatoa bilioni 23 kwa Kitanzania, na kwenda nazo nyumbani kuziangalia tu zinafananaje, maana nilikuwa nasikia namba tu na sikujua zina wingi gani. Asubuhi nilizirudisha benki. E bana, huo ndio Aliko Dangote. Mi I hope utakuwa uko poa, unajienjoy na maisha zaidi. Kicha msingi fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi pia kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Wanakuambia kwamba ukiwa msiri muda mwingine unampa adui yako muda wa kujiuliza na kutafuta kwamba huyu jamaa akajipangaje ama hivi sasa anafanyaje. Kwa nini nasema hivi? E bana, nasema hivi kwa sababu Official Alikiba ni msanii ambaye amekuwa ni mtu wa private sana, maanisha mtu wa kuwa private sana na sio mtu wa kujianika na sio mtu wa kwenye media sana. E bana, tunafahamu kwamba aliweza kupata mtoto na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Amina Kesh kutoka pale Kenya, ambaye ndio mke wake ambaye tunamfahamu. Sasa Official Alikiba mara baada ya kumpata mtoto alikuwa akikwepa maswali ama akiulizwa maswali kuhusiana na jinsia ya mtoto alikuwa hataki kujibu kabisa. Na mwisho siku na pia mtoto yule pale aliweza kuonekana na Ommy Dimpoz, lakini mwisho wa siku bado picha likawa ni lile lile, bado mtoto hakufahamika jinsia wala jina lake alikuwa anaitwa nani. Lakini hivi karibuni, namaanisha Official Alikiba aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na aliweza kuonekana ama kuposti picha ambayo alikuwa anaonekana akimnywesha mtoto wake maziwa. E bana, kama ulikuwa ufahamu ndo nakufahamisha, mtoto wa Alikiba anafahamika kwa jina la Keyan. Sasa kuna kitu ambacho kiko ndani ya hili jina ambacho hujakigundua. Na Official Alikiba alikuwa akimnywesha mtoto wake maziwa, ndo picha ambao aliweza kuiposti na akaandika caption ambayo inasema hivi: Alhamdulillah, hashtag Keyan, hashtag King Kiba. Lakini wagosi wakaa ama wagunduzi wa mambo waliweza kugugo maana ya jina la Keyan. Yani Keyan ni jina la Kiarabu ambalo ni la Kiislamu, naweza nikasema la mtoto wa kiume, ambalo linamaanisha kwamba ni Crown King. E bana, Keyan ni mtoto ambaye jina lake linamaanisha kwamba ni Crown King. Nikiongelea Crown King nadhani ushaelewa kitu gani ambacho nakimaanisha. Ni ile crown ambayo king anaivaa, yani kwamba yeye ni Crown King tayari, haina haja tena ya kutafuta huo king. Of course tunafahamu kwamba Alikiba yeye mwenyewe ndivyo anavyojiita King Kiba. So na mtoto wake kaamua kumpa jina la kifalme kama Crown King, yani Keyan ndivyo jina la mtoto wake ambalo ameweza kumpatia. Lakini ukiweza kupita katika ukurasa wa Bida Amina, aliweza pia kumposti mtoto wake before na akaweza kusema unaweza ukaotea ama ukapatia jina la mtoto huyu hapa ni jina gani, na ishu kama zile pale. E bana, sasa jina la mtoto wa Alikiba ndo Keyan kama hivyo nilivyokufahamisha. Basi kama unamkubali Alikiba usite kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, na pia kama unaikubali ndoa yake, na maanisha Alikiba na mke wake na maisha yao kiujumla, kwa sababu wamekuwa ni watu wa private sana, sio watu wa kujiachiachia kwenye media, na ni watu ambao kifupi lifestyle yao ukiweza kuifuatilia wewe mwenyewe unaweza ukajienjoy. Eh bana, mimi nafahamu kama mwenyewe pia unampenda Alikiba na unampenda mke wake. Usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Niambie hilo jina la mtoto wa Alikiba limekaaje? Ni zuri ama sio zuri? Na Alikiba kumpatia mtoto wake jina kama hilo ambalo linamaanisha ni Crown King, wewe unalichukuliaje? Eh bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha, nitakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho mimi sina cha kusema zaidi. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.